Kama ilivyokawa kama ilivyodaa ndani ya nyumba tena, sauti ambayo unasikia mitamboni hapa ni ya Falo DJ. Wao wanapenda kuniita The Chosen One kutoka GC Production, jumba la burudani. Na hizi zilikuwa ni idea zangu za muda mrefu kwamba nakuletea miongoni mwa tamthilia bomba sana kwa mwaka 2024, na sasa nafikiri tumepata wasaa mzuri wa kusogezea kazi bomba sana hapa. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Om With You. Bwana, story inazungumzia juu ya maisha ya bidada ambaye alikuwa ni maskini sana, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Gift, lakini aliweza kupata bahati ya kupendwa na kijana ambaye ana maisha mazuri sana ambaye anafahamika kwa jina la Lei. Lakini kikwazo kikubwa kilikuwa kinatoka kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Shalom, hivyo kumfanya bibi ajikute katika wakati mgumu sana ambaye anafahamika kwa jina la Gift. Yeah, utaki au? Basi bibi alikuwa na maisha magumu sana, ndio alikuwa amebakia kama nguzo katika maisha ambayo amesalia kwa familia yake. Yaani ndio alikuwa baba, ndio alikuwa mama, kwa sababu mamake alikuwa na shida ya macho na hivyo alikuwa ameparalyze hata ile miguu. Hivyo bibi aliamua kufanya harakati zote kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumsaidia mamake. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa ni kama surprise au zawadi kwa bibi. Bibi aliweza kupata nafasi ya kupewa scholarship, yani kusoma katika shule moja kubwa sana kitajiri, kwa sababu tu ya kile ambacho kilikuwa katika akili yake. Nafikiri unanielewa zaidi. Lakini bibi alipitia wakati mgumu kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kushika mambo mawili kwa wakati mmoja na kuyaweka endelee kwa bomba zaidi. Sasa nini ambacho kimejificha katika tamthilia yetu bomba sana hapa ambayo inafahamika kwa jina la Om With You na The Chosen One? Hebu twende tukaanze katika sehemu ya kwanza tu kujua ni nini ambacho kinaendelea kusonga zaidi. Basi twende katika sehemu ya kwanza hapa. Basi mwanzo wa tamthilia yetu tunaanzia katika shule moja kubwa sana. Tukakutana na mwalimu akiwa anaendelea kutoa lecture katika eneo la darasa, lakini anaingia bibi mmoja akiwa amechelewa sana, anafahamika kwa jina la Gift. Mwalimu anambia, wewe imekuwa ni kawaida yako sana kuwa mtu wa mwisho kuingia katika kipindi changu, na hii tabia ni nini, ni lini ambapo utabadilika? Wanafunzi wote walikuwa wanashangaa bibi ni kwa nini anafanya mambo yote haya. Lakini leo mwalimu alimpa onyo tu. Kuna mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei, yani handsome boy mmoja amepoa zaidi hapa. Yeye wakati anaendelea alikuwa akichati na mtoto mmoja hivi mzuri sana wa kike hapo pembeni kuweka mambo fulani sawa zaidi. Si unajua? Mwalimu anaendelea kufundisha, lakini muda wa darasa ulipoisha, kijana ambaye anafahamika kwa jina la Lei alikutana na bibi yule ambaye alikuwa anachati naye ambaye anafahamika kwa jina la Shalom. Hao wote wanatokea katika familia za kitajiri na ni marafiki wa muda mrefu zaidi. Na pia Shalom huwaga anamzimia sana Mwamba, lakini shida ni kwamba Mwamba hajaelewa juu ya upendo wa bibi Shalom. Sasa kuna kabinti kadogo hapa ambako haka ni kadogo kake nayo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei, yani Kasoni haka. Hapa kako na braza wake sasa, na haka ndo karafiki ka Shalom, yani kanampigia pande Shalom ili aweze kuwa na kakake. Si unajua tena kitaalam kizazi, au sio? Basi baada hapo kila mtu aliweza kurejea katika maeneo ambayo anaishi. Tunarudi upande wa pili katika nyumba moja ya kitajiri zaidi, huku tukakutana na bibi Shalom. Leo alikuwa anafanya namna ya kuhakikisha anaweza kumpiga mamake kizinga. Anahitaji apate kiasi fulani cha fedha, lakini pamoja na kwamba anafanya yote yale, binti ambaye alikuwa ni kama mfanyakazi aliweza kuyasikia yale ambayo alikuwa anapanga bibi ambaye anafahamika kwa jina la Shalom. Bibi aliweza kumpelekea ujumbe mamake kumwambia hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika sana katika eneo la shule na lazima nihakikishe naweza kupata nafasi ya kuvipeleka. Mfanyakazi ni kwamba hali ile ilikuwa inamuuma sana kwa sababu aliona bibi ambacho anakifanya ni kitu cha uongo zaidi, lakini anatamani kusema sasa nani atamsikiliza wakati yeye ni beki watatu tu ndani ya nyumba. Mama alimwambia binti yake, usio na mashaka juu ya kile ambacho unakiomba, lakini nikiwa kama mzazi nitahakikisha natengeneza nafasi ya kusaidia kwenye kile ambacho nakipenda. Bastard binti bibi Shalom alikuwa akirejea katika eneo hilo baada ya kumwomba mamake kwa muda mrefu zaidi, lakini mamake alijaribu kuipitia tena, ikafika sehemu mpaka mama akashawishika na kumwambia basi ataweka mambo endelee kwa bomba zaidi. Moja kwa moja sina tutupo upande pili tukakutana na bonge la HB kwa anaitwa Lei Mkale hapo. Nitakupa jina yake halisi hapo mbele. Akiwa katika mitaa na mbambao ku, yani Tara Bintibu, aliweza kumuona bibi ambaye anafahamika kwa jina la Gift akiwa anamsukuma mtu katika wheelchair. Ili mfanya mkali ajiulize sana, huyu ni nani na kwa nini bibi anafanya kitu kama hiki? Anyway, mwamba aliacha ile story. Sasa tunakuja upande wa pili katika familia ya Gift. Nisha kuambia huyu binti ni kama baba ndo kama mama, kwa sababu mamake ameshapata ugonjwa wa kuparalyze na hata hivyo katika swala la macho hayuko vema, lakini pia kuna wadogo zake wawili pia wote wanategemea msaada kutoka kwa bibi, na maana bibi ndio imebakia kama nguzo pekee ya kuhakikisha anaweza kumsaidia mamake na wadogo zake ambao wamesalia. Basi kama unavyoona ni namna tu anavyohakikisha mamake anaweza kupata kile kilicho bora, lakini pia wadogo wake wapate kile kilicho bora.
Mama hapa ni kama anapiga maji fulani viko Bongo tunahitaji maji, hebu tucheki kizazi zaidi. Haya maji ukiangalia kwa makini sana kwa huko Bongo nasikia maji wanaitaga maji ya Kandoro, Kandoro Worai, Naona ndo mama anapiga maji, ametembea kumbe mpaka Nigeria yapo mambo ya Kandoro haya. Basi tunaachana na hapa, tunarejea katika siku nyingine tena katika eneo la darasa. Tena leo bibi amechelewa kwa mara ya pili. Mwalimu akaona hii mbona inakuwa kama ni kitu cha mazoea zaidi. Aliambia kwa hicho ambacho unafanya lazima ni kuadhibu. Lakini kijana ambaye anafahamika kwa jina la Lei alikuwa anahuzunika sana kwa sababu kuna vitu tayari alishaanza kuviona kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Gift. Tarabintibu Gift aliweza kuadhibiwa na mwalimu kwamba apige magoti na aite mvua. Si unajua zile adhabu za kitaalamu zaidi. Alafu kisha hapo mwalimu aliweza kuyeya. Basi ilikuwa ni siku nyingine, mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Lei leo alihitaji kumfuatilia bibi huyo na kujua vile vyote anavyovifanya ni kwa nini na huyo mtu ambaye anamsukuma ni nani. Tarabintibu aliweza kufuatilia mpaka mjengo ambao alikuwa anakaa bibie, na hivyo siku inayofuata alfajiri na mapema alihitaji kwenda kuangalia katika ile nyumba ni nini ambacho kinaendelea. Basi mkali baada ya kuingia katika ile nyumba kwa mbali zaidi aliweza kumwona bibie akifanya shughuli ya usafi wa nguo zake na nguo za wadogo zake. Akajiuliza sana, huyu bibie ina maana kile ndicho kinachomfanya achukue nafasi yake kubwa sana na achelewe katika swala zima la vipindi katika eneo la shule. Hii ilimuumiza sana mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei, na aliona lazima akisha anatengeneza nafasi kumsaidia bibie. Lakini upande wa pili leo tena bibie ni mtu ambaye anachapa kazi kwelikweli, huko huwa anatengeneza vimandazi vyake vidogo vidogo tu akiwa anaviuza ili kuweza kujipatia kipato zaidi. Nikumesha kuambia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei bado anaendelea kumfuatilia bibie, yani wanasema ni daily routine. Kisomi zaidi, au sio? Basi endelea kuyakagua ile routine ya bibie kwamba anaanzaje siku yake na anaimalizaje siku yake, na ndo aweze kujua solution kama anaweza kumsaidia au anaweza kumpa kitu chochote cha kumwezesha. Sasa leo ni katika jumba moja la kitajiri zaidi, yani nyumbani kwao, na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei akiwa na mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Sonia. Wakiwa anakula, mkali anaonekana ana furaha kabisa. Mama anajaribu kumwambia kwani nini ambacho kimeweza kumkera kakako, anaonekana yuko bomba zaidi. Lakini mkali amemwambia mama yeye yuko poa tu, hakuna shida yoyote alionayo, kwa hiyo yeye yuko safi zaidi. Bastara bintibu ni siku nyingine tena bibie leo jitahidi kukimbia, lakini ni kama kawa kama ilivyodawa, na leo pia akaweza kuchelewa, lakini mkali aliona leo aingilie kati na kutetea Joel Swa. Huyo mkali anatokea kwenye familia ya kitajiri sana, hivyo hata mwalimu anaweza akamsikiliza zaidi. Mwamba aliweza kumtetea sana bibie kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo, na hivyo ilimfanya mwalimu ajisikie vibaya zaidi. Na baada ya mwalimu kutoka, bibie ambaye anafahamika kwa jina la Gift aliweza kumshukuru sana mkali kwa kumwambia thank you. Bwana akiwa anakimbia bibi, unajua ni mtu wa fasta zaidi, aliweza kuwagonga hawa marafiki watatu, yani Shalom akiwa na mkali Lei pamoja na mdogo wake yule Sonia. Aambia mtu, mbona mkoa ni mtu ambaye anakuja sana kwenye njia yako, inakuwaje unashindwa kumzuia? Kwani yeye ni nani kwako? Bibi ambaye anafahamika kwa jina la Shalom ameshaanza kuingiwa na wivu sana. Tena leo bibi akiwa katika eneo la darasa alikuwa anafanyiwa fujo sana na mkali. Baada ya kufika katika eneo la darasa aliweza kuwaonya wanawake hao na kuambia, hebu jaribuni kufuata kile ambacho kimewaleta, kwa sababu hicho ambacho mnakifanya kitakuja kiwaletee shida kwa wakati mwingine zaidi. Basi unaambia kuchukua muda tena, mkali aliamua kutafuta nafasi ya kuweza kuongea na bibi mwe matatu ili mradi kumwomba msamaha na kumweka sawa kwa vile ambavyo vilikuwa vimetokea katika eneo la darasa. Lakini ni kwamba bibie akaona kama kuna sababu ya kuendelea kukaa na mkali, hivyo alimwambia tu mkali kitu kimoja. Alimwambia hivi, Lei, naomba ukae mbali na maisha yangu. Basi Tarabintibu Mwamba aliweza kurejea katika ndinga moja ya kifalme zaidi. Sasa bibi leo akiwa katika eneo lake akiwa anatengeneza vidubwasha vyake vile vidogo, Tarabintibu akiwa hana lili wala lile, timu ya Shalom pamoja na Sonia waliweza kumtimbia baba. Wanaambia biashara ambayo unaifanya na umekuwa ni mtu ambaye unajipendekeza sana kwa Lei, na sisi hatuwezi kuvumilia ako kahusiano ambako unakatafuta kwa Lei. Ni kwamba alimfanyia fujo sana bibi huyu ambaye anafahamika kwa jina la Gift, kumwaga mandazi yake yote na kumfanya bibie ajisikie vibaya sana kwa sababu ni mtu ambaye anapigania maisha yake. Sasa kizaazaa kinaturusha katika eneo la darasa, ikiwa ni siku nyingine alfajiri na mapema, bibi aliweza kukutana na kibox fulani cha zawadi. Alikuwa amewekewa vitu mbalimbali, juisi, chakula na vitu fulani vya kitajiri zaidi, lakini yeye aliamini vile vitu vimetoka kwa mtu ambaye Atakuwa na upendo sana kwake. Hivyo aliona haina shida, aliweza kuvichukua vitu vile na kwanza kuvimung'unya taratibu. Basi mambo yalikuwa yanaendelea taratibu na bibi aliweza kufurahia kile ambacho kimetokea. Basi moja kwa moja tukiwa katika eneo hilo tunarushwa katika eneo moja, bibi anaweza kutupa simulizi juu ya kitu kimoja hivi. Hapa hii kumbuka ambayo anatupa bibi kwa wakati huu hapa ni kama simulizi juu ya kitu fulani ambacho kimekutokea katika maisha. Daktari amwambia kwa muda ambao umebakia mamako akishindwa kupata matibabu anaweza akapoteza maisha, hivyo lazima hakikisha unatafuta kiasi kikubwa sana cha fedha ili kuweza kuokoa maisha ya mamako. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ambayo inamuumiza sana bibi, kwa sababu wakati wote anapambana kuhakikisha anapata hela ambayo inaweza kumsaidia yeye kuweza kupata nafasi ya kumsaidia mamake katika hali aliyonayo. Basi bibi kutokana na ile hali aliendelea kupambana taratibu kuhakikisha anakusanya kiasi kile cha fedha ili aweze kupata nafasi ya kuweza kumsaidia mamake kwa biashara ya maandazi. Lakini kumbuka mtu wangu, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Bibi leo baada ya kutoka katika shughuli zake, alipofika katika eneo la nyumbani alishangazwa na kitu kimoja ambacho kilimpa mshangao sana. Baada ya kufika huko alikutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lei. Sasa anajiuliza huyu mkali ni nini ambacho amefuata huko kwao na nani aliyemleta hapa. Alichofanya, alimchukua mkali na kumleta pembeni na kumwambia kwamba kwa hicho ambacho umekifanya kwa wakati huu sijafurahishwa nacho, kwa sababu wewe unajaribu kutengenezea hatari juu ya kile ambacho unakifikiria kiko sawa kwa upande wako, kinaweza kaja kaniletea hatari kubwa zaidi. Tafadhali kaa mbali na maisha yangu. Bwana, basi hiyo ilikuwa ni katika sehemu safi kabisa ya kwanza ya tamthilia bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Omwizi. Huyu ulikuwa unapiga na Faru DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani. Kama kawaida, unatakiwa like, comment, share, usubscribe. Maani yako ni muhimu sana kwa kile ambacho tunakifanya. Asante sana kwa time yako. Let's chao, tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata, itakuwa ni sehemu ya pili. Lakini kumbuka, kabla sijamaliza hapa, naomba nikuache na advertise bomba sana hapa ya kigongo kingine kipya hiki hapa, wanasema a night with you. Hello. Kawa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena mitamboni hapa, unayemsikia ni babao kwenye kipazo ananiita DJ Faru, kiniita King wa Vocal mnyama kutoka ZC Production. Mambo yanaendelea kwa bomba kizazi zaidi. Ilichukua muda sana kidogo tuisimama kutokana na maingiliano ya mambo fulani, lakini sasa rasmi tumerudi tena katika mizigo bomba sana hapa. Hii ni advertise ya mzigo ambao tutakuwa nao wiki ijayo ambao unafahamika kwa jina la Night with You. Bwana, hii itakuwa inapigwa na 4 DJ live bila chenga kutoka ZC Production pale jumba la burudani. Tutasimamia vilivyo zaidi kabla tujaanza picha yetu ambayo inafahamika kwa jina la Home with You, lakini hebu tupate advertise ya mzigo mwingine bomba sana ambao tuko nao katika wiki ijayo ukiwa unafahamika kwa jina la A Night with You. Wasema ni juu ya story ya bidada ambaye aliamini katika siku ambayo ataweza kutengeneza furaha ya maisha, yani katika siku ya kuolewa, ikageuka tena kuwa siku ya huzuni, kwa sababu unaambiwa muuaji aliweza kuyeye, yani kusepa baba. Unaambiwa bwana harusi aliweza kumwacha bibi harusi na akashindwa kabisa kufanya swala la kumuoa. Sasa ni nini ambacho kipo nyuma ya mchezo kilichofanya bwana harusi kumwacha binti huyo ambaye alikuwa anaamini ndoa ndio itakuwa sehemu ya furaha katika maisha yake, lakini imegeuka kuwa huzuni. Bibi anafahamika kwa jina la Stefano, lakini za ndani zaidi huyo ndo Lucy Kadili mwenye director wa hizi hapa kazi baba. Unaambia ni miongoni mwa zile kali sana ambazo tuko nazo pale pale SGC Production, kama kawa hizo zikiwa zimeandaliwa kinyabumbu zaidi. Wasema ni bibi harusi aliachwa siku ya harusi. Kizazi zaidi, au sio? Hebu twende tusonge mbele na tamthilia yetu bomba sana ambayo imetuweka rasmi katika siku ya leo kuipiga hapa. Inafahamika kwa jina la Home Is You. Lugha kidogo inahitajika hapo, kwa hiyo mambo yanaendelea kaka kizazi zaidi. Unaendelea kupekua na kugundua nini inamaanisha Home is You. Wasema ni nyumbani kwako, ni nyumbani kwetu, baba kitaalam zaidi, isikusumbue hiyo. Mkate punda na mate. Hebu tuende tukaanze katika sehemu ya kwanza tu ya mzigo ambao unafahamika kwa jina la Home with You na The Chosen One. Baada ya kumaliza hiyo hapo advertise, asante sana.